Ya mwalimu alikuwa ni mwalimu mzuri kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya wachezaji wajione karibu, wajione kitu kimoja, lakini huku akituma ujumbe wake, na alikuwa mkali kwa maana ya nidhamu. Kwa hiyo kama nchi tumepoteza mtu muhimu sana, mtu ambaye kwa kweli mpira ulikuwa kwenye damu yake. Sasa tunachoweza kufanya kumwenzi ni kuhakikisha basi yale mambo aliyokuwa anasimamia ya muhimu ya uongozi wa mpira na tufanye. Na kubwa sana ni hiyo kuendeleza mpira kuanzia chini, kuanzia watoto. Alisimamia hilo, aliliamini hilo, na kwa sisi ambao tupo kwenye mpira tunafahamu hilo ndio msingi hasa hasa wa mchezo wa mpira wa miguu.
Kipindi kile cha Tanzania walikuwa hawaendi mpira kulipwa. Kwa hivyo chezeni kwa taifa lenu, mjitangaze nyinyi, unaona, muitangaze Tanzania na muitangaze taifa lenu. Kwa hivyo ile pale kwa tuhamasisha kwamba tupambane, kwa sababu kwa wachezaji wetu hakuna mcheza mpira wa nini nchi za Ulaya. Tunacheza na nchi kama Ivory Coast ina wachezaji nusu ya timu kutoa wa kulipwa. Sisi Tanzania kipindi kile tulikuwa hatuna. Kwa hivyo mimi nakumbuka zile busara zake. Jitumeni kwa taifa lenu, pambaneni, mjitangaze wenyewe, muuzike na tena muitangaze nchi yenu.